Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri ya Yesu kufunguliwa Baraba na Yesu kusulubiwa. Leo tutajifunza siri ya Yesu kufunguliwa Baraba na Yesu kusulubiwa. Mathayo 27 mstari wa 16 hadi 26 inasema, basi palikuwepo na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa husuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Na wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi kati ya hawa wawili? Wakasema, Baraba. Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubiwe. Akasema, kwa nini? Ni ubaya gani alioutenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe. Yesu maana yake asulubiwe. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatwaa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki. Yaangalieni haya ninyi wenyewe. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeredi akamtoa ili asulubiwe. Nini fundisho hapa? Baraba afunguliwe, mtu mwenye dhambi, mtu asiyekuwa na dhambi asulubiwe. Yesu Kristo alikuja ulimwenguni kutuokoa wenye dhambi. Yesu Kristo alikuja ulimwenguni au duniani kote kutuokoa watu wenye dhambi. Ujue jina Yesu ni Mwokozi, maana yake ni Mwokozi. Baraba ni shuhuda katika Injili hii tunapoisoma, aliokolewa na Yesu, ndiye mtu wa kwanza kudhibitika kabisa. Alikuwa na dhambi na hatia ilikuwa inamfunga na kumuua kabisa, lakini akaokolewa, hakupata mauti, kuthibitisha kwamba Yesu alikuja kuwaokoa watu wenye dhambi. Yesu aliteswa ili mimi na wewe tusiteswe. Yesu alisulubiwa mimi na wewe tusisulubiwe. Yesu alifungwa na kupata mateso makali ili mimi na wewe tufunguliwe. Baraba ni shuhuda katika Injili hii. Hivyo ni siri ya ufalme wa Yesu, ni siri ya Yesu hii.
na ndiyo imebebwa kwenye msalaba mtakatifu wa Yesu uliokuwa na mateso makali sana. Lakini kitu kingine, damu ya Yesu Kristo ni sadaka takatifu juu yetu na watoto wetu. Nani anaweza akatushuhudia? Neno la Mungu linatushuhudia kupitia watesaji. Mafarisayo waliomuua Yesu ni shuhuda wa kwanza kunena kwamba damu ya Yesu ni sadaka takatifu iliyopendekezwa na Mungu ipate kutuokoa. Wakati Pilato ananawa maji ili asipate hatia kuhusu kusulubiwa mtu asiyekuwa na dhambi, watu wenye dhambi ambao ni mimi na wewe, wakasema damu yake na iwe juu yetu na watoto wetu, na neno likawa. Kumbuka jambo moja, Yesu damu yake ilikuwa ni sadaka kubwa na ilikuwa imebeba thamani kubwa ya ukombozi wa ulimwengu kwa watu wote ambao wanaiamini kwa roho na kweli. Kwa maana hiyo, si kila jaribu ni la kukimbia, bali mengine yanakuja ili ufalme wa Mungu upate kujengwa. Yesu hakulikimbia jaribu la mateso haya, pamoja na kwamba hakuwa na dhambi wala hakusononeka, bali alijifanya kama mwana kondoo aliyekamatwa kwa ajili ya kuchinjwa, akanyamaza kimya mpaka akamaliza misheni ya kunikomboa mimi na wewe ili tupate wokovu. Kumbuka duniani hakuna mtu aliye mkamilifu hata mmoja. Hata wale Mafarisayo waliomuua Yesu walikuwa wamejawa dhambi tupu. Rejea kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 10 inasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na uzalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Nani huyo? Ni Mungu aliyemwachilia Yesu Kristo akamfinyanga katika ulimwengu wa roho, akapatikana Yesu, maana yake Mwokozi, akaja kutuokoa duniani. Hata Musa mwenyewe hakuwa mkamilifu, alikufa katika dhambi ya kumkufuru Mungu. Mungu alimwambia, nenda ukauambie mwamba, auambie mwamba utoe maji. Musa akaenda akaupiga mwamba mara mbili. Rejea kitabu cha Hesabu sura ya 20 mstari wa 8, 11 hadi 12. Twaa ile fimbo ukawakusanye makutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji makutano na wanyama wao. Mungu alikuwa ametamka tayari na imekuwa, alipaswa tu kutamka ili wazione nguvu za Mungu kupitia kinywa pasipo fimbo. Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, makutano wakanywa na wanyama wao pia. Unaona, maji yalitoka, lakini Mungu akutaka pia atumie fimbo, alitaka pia awaonyeshe nguvu za Mungu kupitia kinywa cha Musa. Musa hapa alikuwa anapandishwa thamani yake, maana angetamka tu maji yakatoka, ni hali ya juu sana, ni sawa na Mungu mwenyewe. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Umeona, wewe ni nani unayejiokoa mwenyewe? Yesu yupo kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Wote tumepungukiwa na utukufu, na huu ni wakati wa kuombeana ili tupate kuurithi uzima wa milele. Kumbuka, Yesu na damu yake ndivyo vilivyoshinda hukumu. Hivyo tunashauriwa tutumie damu ya Yesu Kristo na jina lake katika uponyaji wa dhambi zetu ili tupate kupona.
Damu ya Yesu, kumbuka, ilishinda hukumu zote. Kumbuka, damu ya Yesu Kristo ililipa deni la dhambi za wazazi wetu Adamu na Hawa. Ndugu, tunashauriwa tuache kutumia damu za wanyama, damu za mafahali, damu za kuku ili tupate kupona. Damu hizo zina tabia ya kufunika dhambi, na mwisho wa siku, siku ya hukumu, dhambi zetu ambao bado tumekataa kuitumia damu ya Yesu Kristo zitaonekana, na mwisho wa siku hauwezi kupona, utatupwa kwenye jehanamu. Kumbuka ili usisahau hata siku moja. Kumbuka ili usisahau hata siku moja. Damu ya Yesu Kristo ilipoenda kwenye hukumu, ilishinda hukumu zote na ibilisi shetani ikamwangamiza. Tunasoma Ufunuo wa 12 mstari wa 10 hadi 11 inasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Umeona, mwanakondoo hapa anayezungumziwa ni Yesu Kristo. Rejea Waebrania 10 mstari wa 19. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo. Umeona, damu ya Yesu Kristo ndiyo mwanakondoo. Lakini Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wa 2 inasema, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na ziongezwe kwenu. Umeona, tumia damu ya Yesu Kristo kwenye biashara, kwenye shamba lako, kwenye kila kitu, na utauona ushindi wa Mungu, kwa sababu hili neno limo. Leo Yesu Kristo anazidi kufunua siri hii tupate kupona. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ombi la leo. Ee Yesu Kristo, tusaidie haraka, tupatie nafasi nyingine, tusitende dhambi tena, maana kwako yote yawezekana. Tuokoe na dhambi watu wote ulimwenguni, tupate msamaha wa dhambi zetu na kutii sauti yako katika Injili yako takatifu. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.